Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi ameamua kuzungumzia ishu nzima ya Diva the Boss kumfanya Chifu Kiumbe kuwa kama babake mzazi
Sawa.
kwenye shughuli yake ya kuvishwa pete.
Sawa.
Unaona bwana ameamua kuzungumzia na tuliweza kuwaletea ujumbe mwingine wa Mange Kimambi, anasema kwamba Diva the Boss amemtia sana aibu Mange Kimambi kwamba yeye anajitaga Loveness Malinzi, alafu huyo Malinzi eti hayupo, akampa heshima hiyo ya ubaba mzazi Chifu Kiumbe, kitu ambacho Mange Kimambi anaonyesha kama kimemkata sana.
Hajatokea kwenye shughuli. Sawa. Sawa.
Sasa ameposti hapa picha ya Chifu Kiumbe, alafu anakuja kusema kwamba baba wa mchongo wa Diva the Boss Chief Kiumbe.
Hajafanya vizuri. Chief Kiumbe.
Hicho ni kichwa cha habari.
Chief Kiumbe the boss. Boss kweli enzi hizo. Chief Kiumbe amefanya vizuri sana katika industry hapa Tanzania. Yo Chief Kiumbe the boss. Walikuwa kina Shetta, alikuwa kama vile manager, alikuwa nani, wasanii wengi sana. Boss kama bosi.
Sasa Mange Kimambi anasema kwamba basi jamaa aliyesimama kama baba mzazi wa Diva the Boss jana kwenye shughuli yake ya pete anaitwa Chifu Kiumbe. Huyu chifu bwana, enzi zake alitusumbua sana mjini.
Sawa?
Mange Kimambi ni mjinga, enzi zake alitusumbua sana mjini.
Okay.
Alikuwa ni wale mapedeje wa kuimbwa kwenye mabindi na ya Ngwasuma.
Sawa? Anatokea kama PDG Ndama, inakuwa ni PDG Chief Kiumbe.
Anaimbwa kwenye mapedeje ya mabendi ya Ngwasuma.
Sawa. Sawa.
Huyu Chifu Kiumbe ndo baba mzazi wa mtoto Wambonie Show. Wamboni Show. Ila ndo hamtaki mtoto wake. Mwisho mtoto kaishia kuwa hana baba. Eti Diva the Boss ndo kamuona huyu mkataa watoto ndo asimamie shughuli yake kama babake. Kweli si bora hata angemchukua Papa Msofe.
Okay.
Huyu Chifu Kiumbe anapenda umaarufu, ndo maana hata akakubali kuwa baba wa mchongo ili tu awe maarufu.
Arudi tena kwenye nani? Kwenye midomo ya watu. Lakini huyu mwamba piaga na mimi napafahamu kwake Mwanza, nishafika sehemu hapo kwa chifu paka fresh na familia yake nini fresh, nikaonyeshwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Yuko vizuri. Chief Kiumbe the boss.
Sasa kwamba nyie mnashangaa Mboni kuzaa na Kiumbe, mbona kwamba Mboni si alikuwa tu eti mdangaji kama wadangaji wengine. Castro yeye alikuwa anawalenga wale wenye hela kwenye mahoteli makubwa na Italia huko. Naona baada ya kutoa mimba nyingi sana akaona kilomita zinasoma sana, akaamua heri azae tu, na bahati ya ndoa ilivyomjia ndo hivyo tena. Kwa sababu kwamba bado naangalia picha ya huyu baba mtoto wa Mboni, nachoka kabisa. Huyu dada aliwezaje kulala na huyu?
Pesa, pay.
Sasa kwamba hivi hawa mapapa na machifu wanafanyaga shughuli gani?
Papa Misifa.
Huwa ni wapigaji. Yaani alivyokatwa hapo ni utapeli mtupu.
Mchongo. Yaani kwa gando hawa kwa gando Ustaz Juma na Msoma. Papa Misifa, Chief Kiumbe the boss. Kwa walikuwa kukutana kwenye meza, wakutana wanazungumza lugha moja, sema yes, sikia kuna mchongo dogo nataka kutoa ngoma kali. Mimi nasimamia ngoma acha. Tutapigisha show madogo akapiga show kuna
Ila zamani inaonekana kuna watu walipiga hela.
walipiga hela sana ya kwa wasanii wengi sana. Sio wasanii kwa wanalalamika. Yaani zamani hata msanii kwamba nataka nikutoe. Unajua mtu nataka nikutoe. Alafu wewe unataka tu kutoka kwanza ujulikane, yani hata kufanyia video vitu kama vile, alafu mambo ya show anakuwa anakubalance hela ya kula. Sasa kama wadogo wakina Saji na wanalalamika mpaka asili muziki yao haifanyi kazi kwa sababu walikuwa wana manage kipindi hicho, walikuwa wanawapa kitu kidogo sana. Wewe bado mdogo unakununulia baskeli ya shule, toa ngoma nyingine. Sasa naomba kama dogo alikuwa anasema kwamba hela ambayo nishaipata mimi Saji na kipindi cha bado nilikuwa nasoma alinunulia baskeli ya kwenda nayo shuleni.
Unaona, alafu mtu anaimba magoma, anaenda kupiga show weekend nini, anapata hela, unanunua baskeli ya maisha.
Umeingia saa kwamba kusema ukweli hapo namtetea Mohamed Kiumbe aka Chifu Kiumbe. Hajamkataa kabisa Mirani wa Mboni. Anamlea na tena anamtunza vizuri mno na kamnunulia gari imefanywa uba kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Sema tu alipoona mwenzie kaolewa akapunguza mazoea ili asimharibie mama Mirani ndoa yake. Si watu wangu wa karibu, kwamba ni watu wangu wa karibu mno na ninawafahamu vizuri mno. Ni watu wanaoishi vizuri na wanapendana sana.
Okay. Kwa maana yake Diva tena anazidi kumbuliwa mdogo mdogo.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi kwamba umesema hivi wakati huyu kuna mtu anakuja na ushahidi kwamba mimi ni watu wangu wa karibu, anamhudumia, aliacha mazoea kwa sababu aliolewa mwanamke, akasema sasa nikimzoea tena kwa soshikaji. Tayari. Kwa mbea kazi mno.
Kwa sababu kwamba babake Diva na Milani na Mirani wakishua maji ya kisima mikorogo imedunda. Kwa sababu kwamba chifu kwema chifu, lakini sio hangaya. Kwa sababu kwamba ila mbona dada yetu hapa alijua kujitia aibu jamani. Mwanaume gani sasa huyu?
Kuna Diva au?
Kwa sababu kwamba nimetoka kwenye peji ya biharusi, sijui somo yake nani mpaka aibu, sijui somo yake nani mpaka aibu jamani. Wamepangiwa kwamba wamepangiwa wote na Chifu Kiumbe na kumsifia kote Mondi kauchuna, kusubiria maybe kwenye harusi watamsapoti, maana anataka big wedding. Kigagula Haki Diva ana mental health kwa kweli yani.
Kwamba Mondi sio kila shughuli lazima ndogo ndogo kama hizo kupishana pete atokee.
Kubishana pete awepo kweli.
Mondi ni special appearance, yani ni special case. Yani kitu pekee ambacho kikitokea watu shughuli nzima inabadilika. So kina Aristotle itokea Mondi, yani akachanganyikiwa akasema hey, akasema walikuwa wanasema atapata aibu. Yani akachanganyikiwa. Kwa Mondi akitokea hata kwa Diva atamfanyia kama surprise huenda kama atakuwepo nchini. Sababu ratiba zake waga pia ni nyingi sana. Nyingi mno.
Sasa kwamba ila waganga wa bongo bwana ni kiboko. Nora alienda kwa mganga akaolewa huko huko na Nzururu Jilala. Sinta alivyoenda kwa mganga naye akaolewa. Mboni naye akapata mtoto. Diva naye bwana sijui atapata talaka.
Okay.
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.